Naam, tukiwa bado tunaangazia habari za kimichezo au duru za kimichezo katika uga wa kimichezo, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimekuwa kikijiri kunako michuano ya Mapinduzi Cup inayofanyika huko katika visiwa vya Zanzibar. Na kubwa zaidi tunaenda kuangazia sakata la waamuzi bana, ambalo limekuwa kila mechi kama vile ni kilio katika michuano hii ambayo inaendelea kutimua vumbi huko Zanzibar. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi hapa ndani Beni Misana ambaye tutaweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na swala hili la waamuzi. Beni, kwanza karibu nikukaribishe katika mjadala mwingine mpya ambao ikiwa ni sehemu ya kutimiza majukumu ya kila siku.
Nishakaribia. Nishakaribia. Yeah.
Hebu tujikite kuangazia waamuzi Beni katika michuano ya Mapinduzi. Waamuzi imekuwa ni stori kubwa kila baada ya mechi. Mechi ikiisha, mbali na timu husika kupata matokeo, mwamuzi ana trendi aliyechezesha mchezo husika.
Waamuzi.
Hebu tuitazame hii ina kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea kwa waamuzi, tukubaliane kwamba kocha wa APR alivyo sema kwamba mimi kwamba ina reflect na inasawiri kile ambacho alikizungumza kwamba waamuzi wana ni changamoto na yeye kurudi huku tena hadhani
Kile ambacho alikizungumzia waamuzi changamoto. Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Mi kidogo unajua kidogo elimu inasaidia.
waamuzi.
Mi kidogo nimepata kidogo alau ka refresh course kidogo ka waamuzi.
Naam, na ndio maana na mimi nikasema nikutumie uweze kudadavua watu.
Kwa hiyo mtu akiwa anazungumza kidogo, yani sio kwa mapana yake, pengine na mimi ningesema nitilie maanani sasa hivi niko uwanjani.
Naam. Naam.
Lakini kidogo alau nina kaidi ya kidogo. Bana, kuna issue ya waamuzi yeye inakaa ni kweli kitu ambacho inazungumza, lakini
Ishu ya waamuzi imekaaje hii? Kwa sababu ni watu ambao wanaweza kachangia mashindano yao mazuri au mabaya pia.
kwenye falsafa ya mpira kuna kitu kinaitwa kuzijua sheria na kuzitafasiri nini sheria.
Sheria.
Sasa unaweza likawa ni mashabiki au marefari wenyewe wanaweza kawa wanazijua sheria lakini kuzitafasiri sheria wasizijue. Na moja kati ya sheria ambayo imekuwa inazua sana gumzo ni sheria namba 11 na sheria namba 5 na sheria namba 6.
Okay.
Hizi ni sheria ambazo ukizifuatilia kwa ukubwa zinazua gumzo. Kwa nini nimetaja sheria namba 5?
Ingekuwa vizuri kufafanua sheria namba ngapi unazungumzia nini?
Sheria moja, sheria namba 5 inamtaja mwamuzi mkuu wa mchezo.
Ambaye anasimama katikati
Unaona, ambaye ni referee, center referee, ambaye huyu tunasema ndo hakimu wa mchezo.
wa mchezo,
Yaani akisema lolote lishapita.
hata kama wawe si hapana nini.
Si umeelewa? Sheria namba 6 inamtaja mwamuzi msaidizi ambaye huyu ndo tuseme msaidizi wa mwamuzi wa katikati.
Okay.
Sasa hivi kimeongezeka kitu kinaitwa VAR, video referee assistance.
Ambaye
Hawa sasa hivi hawa ndo wanamsaidia mwamuzi wa katikati.
okay.
Sasa kama unazijua hizo sheria, na sheria namba 11, sheria ya offside, namna gani offside inatafasirika.
Naam.
Sisi tunaelewa vizuri hapo. Sasa
Unajua umezungumza kitu kimoja nikaanza kuimagine image ikaja. Sasa kama kuna VAR kuna haja watu kusomea referee?
Sasa hiyo VAR inaongozwa na watu waliosoma urefari, sio kwamba tu ni video unafika pale unaangalia. Ndio maana kuna mtu anaenda kuassist.
Oh.
Maana ya kuassist ni kwenda kufanyaje? Kujiridhisha, yani kusaidiwa. Sisi tunaelewa vizuri.
Okay.
Mwamuzi anaenda kusaidiwa kufanyaje? Kuangalia hivi ni kweli. Ni kama sisi ambavyo jana tulinufaika, sisi watazamaji ambao tulikuwa tunatazama kwenye TV ambao hatuko Zanzibar, tulinufaika na tukio la kona kwamba ile ilikuwa ni kona.
Kwa kutumia zile picha kwa ndio mara mbili unaona.
Sisi umeona. Sasa turudi kwenye maana yenyewe kwamba kwa nini nimezitaja hizi sheria? Hizi sheria zinasumbua sana. Sasa Mapinduzi zinasumbua sana. Sheria namba 11, pigo la offside au offside trick, zile zinasumbua. Sheria namba sita ambayo tunamtaja mwamuzi msaidizi.
Naam.
Mapinduzi wanashindwa au waamuzi wanalalamikiwa sababu hawatekelezi nini? Hawajui yaani wanazitafasiri zile sheria tofauti na watu wanavyofikiria. Sheria namba 5,
Naam.
mwamuzi anatafasiri zile sheria tofauti na watu wanavyomfikiria.
Okay.
Sasa turudi kwenye maana yetu. Mapinduzi kinacholalamikiwa ni haya maeneo matatu. Hamna eneo jingine ambalo
Kila mechi kuna kesi za marefari.
za marefari kwamba
Hadi watu wanaenda mbali wanasema hao ni mpango mkakati nini.
kinachosumbua Mapinduzi, yani kinachosumbua Mapinduzi kuna misorganization ya center referee na assistant referee, kwamba mwamuzi wa katikati anaona yeye yuko sahihi kwa kile anachokiamini kwa wakati ule, lakini ukirudi kwenye kutafasiri sheria inasema mwamuzi wa katikati unapoona tukio au hujatazama kwa umakini, inabidi urudi kwa Assistant referee anaweza kawa ni line 1 au line 2 au fourth official.
Naam.
Sasa hivi sio anaitwa, zamani alikuwa anaitwa sijui makamisa sijui manini, sasa hivi ni wanaitwa fourth official, kwamba anayo room ya kuingia uwanjani kama refari wa katikati au wa pembeni kapata dharura yoyote yule, labda kaumia, labda kapata hitilafu ya kiafya, anaweza akaenda akashika nini kibendera. Sasa hivi wanaongezeka sasa hivi hadi watano, si umeona? Lakini
ili kuhakikisha sheria zinatafsiriwa vizuri.
Zinatafsiriwa vizuri.
Lakini bado
sasa mwamuzi wa katikati kinachowasumbua tu, kinacholeta haya mkanganyiko Singida ni nanili Mapinduzi ni kwamba marefari wa niseme Zanzibar wao wana kanuni yao kwamba wao wakishazungumza kitu au wakishafanya maamuzi wamefanya wenyewe, wanashindwa kujua kwamba tafasiri halisi ya referee assistance ni kumsaidia mwamuzi ama ni kufanya au ni kusaidizana na center referee ambaye ni mwamuzi wa kati, tunasema ndo hakimu wa mchezo. Akishasema amesema, lakini hata huyu hakimu ana wasaidizi wake bana, likitokea jambo ambalo mimi linanipa mashaka, hebu nalo, ngoja nikaulize huyu mwenzangu ambaye
sina uhakika yeye atakuwa ameliona vizuri, labda
vipi lenyewe. Sasa sisi umeelewa vizuri. Sasa ukiachukua scenario haya matukio yanayozungumzwa, hakuna tukio ambalo refari wa kati amekwenda kuwasiliana na refari wa pembeni, wa kushoto au wa kulia. Au hapa haya matukio yote hakuna communication.
Anashumu kama vile hawapo wengine, yuko peke yake.
Center referee and the assistant referee, either line 1 and line 2 au for the official. Sisi tunaelewa vizuri.
Naam.
Haya mawasiliano ndio yanatengeneza kwamba marefari wanalaumiwa. Kwa hiyo marefari wenyewe wanashindwa kuzitafasiri sheria zinavyowataka kwamba wewe si mwamuzi namba moja wa katikati.
Naam.
Sheria, kuitafasiri sheria inakwambia kabisa kama hauna uhakika na tukio, aidha usiliamue au kaulize wasaidizi. Na wewe wa pembeni, kama unaona kuna tukio tata ambalo mwamuzi wa katikati hajaliona nataka kulitolea maamuzi ambayo sio sahihi, muite umsaidie.
Okay.
Hicho yani hapo ndio kutafasiri.
Kwa maana nyingine sasa ile kushirikisha au kushirikiana
hakupo. Ndio maana nikazungumza organization, yani misorganization, yani kutokuwa ile pamoja compact kwamba wewe referee wa line 1 line 2 inabidi ufanyaje? Ukae umsikilize.
Naam, hebu tuzungumze kwa minajili nyingine, tuhame kidogo. Michuano ya Mapinduzi ni michuano ambayo imekuwepo miaka kadhaa na bado inaendelea.
Yeah.
Mwakani pia tutashuhudia michuano ikiendelea, timu zikichaguliwa nyingine pia. Kuwepo kwa sakata hili la waamuzi kutokuridhishwa, imagine hadi timu ngeni ambayo imetoka, imealikwa, imetoka nje ya nchi, imekuja kucheza bado inalalamikia waamuzi. Hii inaweza ikaathiri vipi michuano hii ijayo, lakini pia na hapa katikati ambayo bado haijatamatisha?
Yeah, inaweza ikaharibu. Anasema ukidondosha tone jeusi kwenye nguo nyeupe, mtu anayetaka kuinunua ile nguo atasema hii mbona ina tone katikati alafu sio tone mama.
Afu cha ajabu tone jeusi hata kama kadogo kanaonekana.
Kanaonekana. Kwa mtu anaweza kikatango akasema hii ina doa hii. Mbona hii ina doa hii?
Inakuwa rahisi kuonekana.
Kwa hiyo ulichokizungumza ni kwamba yes, kuna timu ambazo zinaweza zikasusia. Basi tukienda kule tunajua wao wanapangwa mabingwa. Au mabingwa wao wanajulikana kabisa. Lazima icheze timu moja kutoka labda bara, nyingine toka visiwani kule, au ikiwezekana basi inatoka nje, lazima icheze na timu moja wapo, kama sio kutoka bara basi visiwani.
Okay.
Si umeona? Hiyo inaweza ikatengenezwa. Unajua binadamu tuna tafasiri nyingi sana.
Naam.
Inaweza ikasema APR tukiwaalika tena, APR ashazungumza. Unajua story ya APR imetembea sana. Alafu imetembea kesho, baadaye kesho yake ikaja ikatokea scenario ya Singida. Singida wanalalamika sana unajua. Yule alikuwa anafuatilia issue yao.
Imekuwa mfululizo wa matukio yanayofanana yale yale.
Sasa kwa scenario ile unajua si sasa hivi dunia imeshakuwa kubwa. Kinachofanyika huko kinaonekana worldwide.
Wanasema imeshakuwa kijiji.
Kijiji, yani kiganjani.
kiganjani Duniani.
Kwa hiyo mtu anaona ukituma barua ya mwaliko timu kutoka labda Kenya, Uganda, Rwanda wenyewe, Burundi labda imetoka labda Kongo, mtu anajua, anafuatilia tunakwenda kushiriki michuano aina gani.
Naam.
Rumors zinakuwa ni nyingi. Bana, au ukienda kule APR alifanyiwa hivi hatua nusu finali.
Naam.
Umeona? Lakini mbali na hapo hao wenyewe kulikuwa na mchezo nusu finali ilienda mpaka dakika 101 wakati ziliongezwa dakika 9, dakika 6. Umeona? Na kuna wakati ziliongezwa dakika 8 zikapunguzwa.
Simeona hivyo, si nimeona hivyo.
Kuona kuja kujenga kusema kwamba kuna baadhi ya mechi zinachezwa kimpango mkakati.
Kwa hiyo tunajenga, tukienda kwa tunapoteza muda. Yaani tukienda kwa tunapoteza muda kwa sababu kwanza wachezaji wetu wataumia, cha pili tunadhulumiwa.
Naam.
Tunabidi tusiende. Hizo ni fikra za binadamu ambazo anazichukua. Umeona?
Lakini ni kutokana na kile ambacho kinafanyika, kile ambacho kimeonekana, yes.
Lakini hicho ni kutokana na kile ambacho kimetengenezwa nyuma. Kwa hiyo nadhani watu wa kamati ya mashindano ya Mapinduzi kuna muda inabidi wakae kama hii dosari wameiona watoke nje, kama sio ku apologize, sababu na wenyewe sio binadamu waliokamilika, hata waamuzi wenyewe sio binadamu waliokamilika, kwamba watoke na statement ya apologize kwamba sisi tunaomba msamaha kwa hiki ambacho kimetokea, kumekuwa na malalamiko. Nadhani watakaa watu watathmini, watakuja na go ahead bwana, kilichotokea ni hiki na hiki na hiki, kumekuwa na malalamiko, tunarekebisha wapi na taendelea. Mungu ana ni vitendo kwamba ukiona kuna shida, yani wao sio malaika, yani wao sio malaika kwamba wanaweza wakakaa wasifanye makosa, asitokee makosa.
Unakubali, unakubali.
Haya mashindano ya Mapinduzi yaandaliwi na labda na Masihi, hapana, yanaandaliwa na binadamu wa kawaida.
Hapana. Yes. Ni people.
Kwa hiyo kuna makosa yanayotokea ya kiwaamuzi ambayo tunayazungumza hapa, yanaelewa na people, sio yanatokana na maamuzi ambayo tunayazungumza hapa na maisha mengine yanaendelea.
Waswahili wanasema yanaelewa na people.
Kwa hiyo issue ya waamuzi nadhani kinachowasumbua sana na hichi anachokizungumza, issue kubwa inayotokea ni kutokujua tafasiri ya sheria 17 za mchezo. Unazijua lakini hujui kuzitafasiri. Na hicho ndicho kinachofanyika ni kinachoendelea Mapinduzi. Matukio mengi sana tukiacha nayo yalalamikiwa.
Hiyo ni kwa mujibu wa Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wangu, lakini pia mtaalamu wa mambo ya urefari amekwambia kwamba ameshapita
Mtaalamu kidogo kidogo nimepata kadarasa kamwanga kidogo.
mwanga. Naam. Naam, sakata la waamuzi lilikuwa hivyo, lakini pia tumeweza kuzungumzia namna gani inaweza likaathiri michuano ijayo ya Mapinduzi Cup. Ikumbuke kila mwaka huwa kuna michuano mingine mipya ambayo inafanyika kwa ajili ya kuenzi kumbukizi au mapinduzi ya Zanzibar. Tumeweza kuzungumza mengi kuhusiana na sakata la waamuzi, lakini pia kuhusiana na kile na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea katika mechi kadhaa zilizopita huko nyuma, na ikiwemo na mechi ya nusu fainali Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Mimi ni Karibu Mashaka, mchambuzi wangu alikuwa ni Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Mhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.